Juu tunaweka mahabara kwa vijana hawa vijana wetu, tunaweka kompyuta 200 za serikali kule juu. Hii kompyuta tuweke mtandao wa serikali, okay? Internet na kompyuta. Vijana wale hawataki kufanya hii biashara ingine waingie pale. Nyumba imejengwa na serikali, kompyuta imewekwa na serikali, internet ni ya serikali ya bure. Vijana waingie mtandaoni, wajitafutie riziki kupitia biashara ya mtandao inaitwa e-commerce, na kupitia kutafuta riziki kwa mtandao. Vijana wanaelewa, wale wanajua mambo ya internet, ya kwamba bora uko na kompyuta na uko na internet, iko kazi pale mtandaoni. Kuna kazi inaitwa website developer pale mtandaoni ya kudevelop websites, ingine app developer pale mtandaoni, ingine transcriber pale mtandaoni, ingine foreign exchange trading pale mtandaoni. Iko kazi mingi pale, lakini vijana wengi hawana kompyuta, hawana access to mtandao. Ile wako nao ni ya bando, wananunua bando kidogo, ile labda umetumiwa na mheshimiwa, na hiyo bando mheshimiwa anakutumia ya kutusi mpinzani wake, sio ya kujitafutia riziki. Na vijana mkipata hii mtandao, wachana na mambo ya kutusi viongozi, ule unapenda ama ule haupendi. Don't waste your time kwenda kutusi watu pale. Enda pale ujitafutie riziki kijana. Enda pale utumie mtandao kujitafutia riziki yako na familia yako. Kama haupendi kiongozi fulani, si siku ya kura inakuja? Kwani iko mbali? Si siku ya kura uamke asubuhi upigie ule unataka, na ule unataka kufukuza umfukuze na kura yako. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo don't waste your time there insulting the member of parliament, insulting the governor, insulting the senator, insulting the president. Hiyo haitakusaidia, kwa sababu kubadilisha kiongozi ni kupitia kura yako. Use the internet well. Kwa hivyo tunatafutia vijana wetu kazi mtandaoni, kazi kwa ground, tukipitia hii kazi mtaani ambayo tumeleta na Climate Works, na pia tuna vijana tunatafuta, kwa sababu bado uko na masiku and you're flexible. Wewe sio kama mzee ama mama ambaye miaka imeenda. Ukipata kazi ng'ambo, enda fanya. Tuma pesa nyumbani, jengea mzazi wako, jenga nyumba yako, save some money. After 5-6 years, wewe rudi nyumbani, uanze biashara yako na ile pesa ambayo umesave huko majuu. Kwa hivyo tuko na program ya kazi majuu. Kwa hivyo tuko na program nyingi za kutafutia vijana kazi. And that is our headache as leaders. That should be our headache as leaders. Jambo la tatu ni kwamba sehemu nyingi zimekuwa hazina stima ya kutosha, ambao ni ya matope, ni ya chochote. Nyumba ni nyumba na unahitaji stima ukingojea kujenga nyumba ingine huko mbele tofauti. Ndio tumekuja na program ya last mile connectivity ya kusambaza stima mashinani, 2 billion shillings in all the constituencies of Kitui, including Kitui Rural. Na hiyo stima hapa Kanyangi iko project ya last mile connectivity ya stima ambayo tumeanza hapa Kanyangi, na nimeangalia ile pesa tumetoa ya hiyo stima ya Kanyangi na Kitui Rural, na nimeona haitoshi. Leo ndio nimepata ile brief ya ile pesa tumetoa ya hapa haitoshi. Mimi nataka kuwauliza, mnanituma nirudi Nairobi niwaongezee hiyo pesa ya stima ya hapa Kanyangi, ndio kila mtu apate stima hapa Kanyangi, kila familia ipate stima hapa? Niongezee nisiongezee? Wangapi wanasema stima ya Kanyangi na stima ya Kitui Rural iongezwe? That is our job. When we come here, we also want feedback. Tujue mahali stima haijatosha, mahali barabara kama hiyo tumesema imebaki, ndio tukirudi pale tutafute, tulete, tujenge nchi yetu. Tuachane na siasa duni ya mambo ya ukorofi hapa na siasa duni ya kuharibu nchi. Vile vile tuliongea mambo, najua Kiwuo is a big problem hapa Kitui. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli jameni? So tuko na projects zingine under Tana Athi, zingine under Tarda, lakini pia nimeangalia hizo projects za maji hazitoshi. Munitume Nairobi niende nikatafute pesa zaidi ya kuleta maji hapa Kitui jameni. Mumenituma? Wacha nione kwa mkono public participation wale wamenituma nikatafute pesa ya Kiwuo. Vile vile hapa Kitui, Ukambani, Machakos, Makueni na hata hapa majirani yenu Tharaka Nithi, sehemu zingine. Mnajua ya kwamba sehemu hii ile mingi haina majani chai, haina kahawa, haina maziwa ya grade. Sisi tunapanda nzoo, niguo kana tiguo? Tunapanda nthoko na ndengu na masungwa na maembe, niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Sasa iko makosa niende nitafute mbinu ya vile serikali vile inasaidia wakulima wa majani chai na kahawa, pia isaidie wakulima wa nzuu na nthoko. Iko makosa jameni? Mimi nataka niitane mkutano pale ofisi yangu pale Karen ya wale wakulima ambao ni wakulima wa nzuu na nthoko na ndengu na masungwa na maembe, tuongee vile serikali itawasaidia, vile inasaidia wakulima wa mimea ile ingine kama kahawa na majani chai, tukae kama Wakenya wengine. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Nikiitana mtakuja wakulima wa hizo vitu? Tutafute pesa ya serikali ya kusaidia nyinyi. Kuna watu wanasema hawatakuja. Mtakuja kwa fujo, eh? Kwa wingi. Wacha nione wale watakuja nikiitana siku hiyo. Very good. Tafanya hema kubwa hapo. And I have no apologies to make to anybody. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya Deputy President wa Kenya. Unasikiza kila kaunti ya Kenya, mahitaji yao ni tofauti na wale wengine. Sio kusikiza tu pande moja mahali wewe umezaliwa. Lazima usikize kama wewe ni kiongozi ya kitaifa, unasaidia watu wote wa taifa nzima. Na mimi mkutano naenda kuitana niwatafutie pesa ya serikali ya kusaidia wakulima wa hiyo mimea ambayo ni mimea yetu hapa. Ama namna gani jameni? Na mimi naona nikiendelea hivyo mambo itakuwa sawa. Mimi nikiwapima hivi naona vile tumeendeshana namna hii, namna hii, namna hii. Hiyo barabara ipatikane, hiyo soko ipatikane, hiyo mambo ya nzuu na nini ipatikane. Mtatoroka? Mtatoroka baadaye? Hamwezi toroka jameni, kwa sababu tutakuja hapa tufanye kesi. Ule anapigana na mimi niwaambie huyu alikuwa hii kitu alileta nini? Mimi wakati nimefika hapa mumeona matunda. Ama namna gani? Si hiyo ndio siasa, kushindana na agenda. So mimi naona nikijikaza.